Akizungumza na waandishi wa habari Ikulu mjini Dar es Salaam katika mwaka mmoja wa uongozi wake, Dr. Magufuli amesema nchi imekabiliwa na majukumu muhimu zaidi ya kiuchumi pamoja na mahitaji ya kuimarisha nidhamu na heshima ya kiutendaji. Eneo jingine alilosisitiza ni kwa Watanzania kuunga mkono juhudi za kupambana na ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za taifa kuna kufanywa na wabadhirifu wachache.
Tutengeneze nchi kwanza, hicho ndicho tunachokihitaji. Unaweza ukawa na katiba za kila aina, lakini mchakato wa katiba umeshafikia mahali pazuri. Niache kwanza niinyoshe nchi.
Asante.
Akizungumza falsafa yake ya kubana matumizi, Rais Magufuli amesema taifa limeokoa fedha nyingi ambazo zimeelekezwa katika maeneo ya miradi muhimu ikiwemo barabara, afya na usafirishaji.
Nenda ukaangalie ni nani mwenye mamlaka ya kutoa pesa anazozitumia jaji, wanazozitumia bunge. Ukishajua mpikaji ni nani na anayegawa chakula ni nani, unaweza ukajua chungwa anayekijua ni nani. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Na Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo bajeti inapopitishwa bungeni, mtafutaji ni serikali. Fedha zinapotumika vibaya, anayeulizwa ni serikali.
Nikiripoti Tumwa Saidi wa ZBC.